Ambapo nimehamia Dar, nikajiunga na genge lingine la wahalifu wa Dar.
Mm. Okay. Mhm.
Ya tulikutana kwenye uwanja wa Taifa hapo, tulikuwa tunafanya mazoezi Temeke.
Temeke hiyo.
Ya.
Sawa.
Watu wanaofanya mazoezi sana afu hawana kazi ni hatari.
Hao wengine tunapishana nao barabarani wanakimbia sana.
Ni hatari sana. Ya, ni hatari sana.
Yani afu hawana kazi maalum.
Ya.
Hao kweli hao.
Sasa pale nikakutana na watu na mbaya zaidi unakuta walikuwa askari.
Eh. Ah, wengine.
Asilimia kubwa kwa askari.
Ah, sawa.
Wakaacha. Kwa hiyo mtandao ukawa umetanuka, una nguvu.
Mhm.
Ya hapo sasa kukawa kuna matukio yanafanyika mpaka nje ya nchi kidogo.
Mm. Sawa.
Ya, kuna matukio ambayo kufanyika pale Tunduma upande wa Zambia,
Sawa.
na matukio mengine mengine tu ya huku Tanzania.
Mm.
Lakini tukio mojawapo lilonifanya nikaacha,
Ah,
kuna wafanyabiashara wa korosho wa Mtwara.
ndio. Mm.
Huwa wanakuwa na hela nyingi.
Sawa. Kipindi kile kabla serikali haijaanza kununua.
Sasa kipindi hicho ya ilikuwa nanunua serikali
Sasa hivi si ndio serikali imeweka utaratibu inanunua yenyewe.
yenyewe ya.
Eh. Zamani si walikuwa watu ndio wafanyabiashara wenyewe wanaingia.
Sasa wale wafanyabiashara walikuwa wanakuwa na hela nyingi, milioni 500, 300.
Mm. Sawa.
Ya sasa kuna watu ambao walikuwa wanakuwa kule sio wema, wanamfuatilia na wanajua leo ana hela.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wanatoa taarifa kwetu.
Okay.
Ya, sasa kama leo, kama kesho nataka tukafanya hilo tukio, tumejipanga kila kitu, itakiwa tukafanye leo Mtwara na lingine tukalifanye Tanga.
Mm. Mm.
Tanga kuna Masai mmoja alikuwa anafanya biashara zake za ng'ombe, ambaye kila mwezi hivi alivyofuatilia alikuwa anaweza kana kwenye huo mnada anaofanya anaweza kana milioni 200 au 300.
Mm. Kila mwezi.
Kila mwezi alikuwa anafanya biashara.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumeiseti ile biashara ya Mtwara na hiyo biashara ya Tanga.
Sawa.
Usiku
Mm.
wake kuna shehe mmoja akaja hapo kwangu.
Mm. Sawa.
Alikuwa ameelekezwa na ndugu yangu mmoja wafanye mambo ya ushirikina.
Okay. Mm.
Sasa alipokuja pale ndani akaonekana mimi nisimame badala ya ndugu yangu, sababu ndugu yangu hayupo.
Sawa.
Ndio kwa mara ya kwanza nikaona uchawi wa kupiga mafundo hapo.
Uchawi wa kupiga mafundo.
Wa kupiga mafundo nikauona hapo.
Aha. Mhm.
Yule shehe
Mm.
akachukua karatasi mbili,
Mm.
alafu akaandika kwa ile kombe, ule wino mwekundu.
Sawa.
Akawa anaandika Kiarabu.
Sawa.
Akaiandika upande mmoja naye akaandika upande mmoja, afu akazikutanisha hivi.
Mm.
Alafu akanipa wembe. Akaniambia nikisoma hiki kitabu, alikuwa na kitabu fulani ile Surati Yasin, kile kitabu.
Sawa. Sawa.
Anakisoma, alafu atakaposema amina, mimi nasema Allahu Akbar. Nikisema Allahu Akbar nakata kile kipande alafu nakiweka chini. Kwa kila akisoma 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 akisema amina, mimi nasema Allahu Akbar, nakata naweka chini.
Sawa. Okay.
Mpaka ile karatasi likaisha. Alafu akalichoma moto.
Mm.
Alafu alipochoma moto akatafuta sanda, akachukua yale majivu akayafunga mafundo manne.
Okay.
Alafu akachukua sufuria ya maji, akaweka maji, akatumbukiza ile sanda ndani yake.
Sawa.
Alafu akaniambia ikibadilika kuwa nyekundu manake tumefanikiwa kumkata miguu yule jamaa.
Aha, sawa.
Nikastuka kidogo.
Mm.
Nikamwambia kumkata miguu tena eh. Kwa hapo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunakata kumkata miguu, akasema ya. Akasema ila usiogope nitakuficha.
Ah, okay. Sawa.
Ya baada ya muda kidogo kweli maji yakabadilika kama mekundu
Vile vile kama alivyosema.
kama alivyosema.
Sawa.
Ya basi akatoa lile sanda kwenye yale maji, afu yale maji akaa kwenye kikopo, akaniambia uende kwenye mlango ule mtu kamwage kabla kuja kucha.
Nyumbani kwake.
Ukamwage yale maji.
Alafu na hii sanda ambayo nimeifunga uende ukaizike kwenye kaburi. Na unapoizika kwenye kaburi utamke kwamba yule mtu akakatike miguu saa ngapi.
Sawa. Sawa.
Ya nikamwambia twende.
Mhm.
Siwezi kwenda makaburini peke yangu.
Yeah.
Tukatoka tukaenda makaburi ya Wailesi pale.
Sawa.
Wakati nachimba yule shehe amesimama pale, wakati mimi nachimba hapa
Mm.
sikusema sikunuia kama vile alivyosema yule shehe.
Ah, okay.
Ya mimi nikasema wewe pepo ukitoka hapa ukamkate miguu yule shehe.
Kwa hiyo ukaongea ya kwako.
Ya mimi nikaongea kwangu.
Sawa.
Yes.
Ukihisi uko sawa.
Ya nilikuwa sitaki mimi jamaa katika miguu.
Ah, sawa.
Ya nilikuwa sitaki kufanya ile dhambi.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia wakati nafukia lile ilizi, lile sanda, nikamwambia ukitoka hapa ukamkate miguu huyo jamaa saa 4 asubuhi, sababu alisema saa 4 asubuhi.
Mm. Sawa.
Ya. Na yale maji aliniambia nikamwage kwake, nikaenda nikamwaga chooni.
Okay.
Ya sasa niliporudi hiyo saa 9 usiku
Mm.
nikawa nashindwa kukaa.
Unashindwa kukaa kivipi? Unamaanisha nini?
Nikikaa yani kuna namna ndani yangu roho yangu inavyosikia, nikikaa ikariki.
Mm. Okay.
Ya nikilala siwezi kulala.
Mhm.
Ya nikahangaika sana kwa sababu ile dhambi inanifukuta humu ndani.
Mm.
Nikawaza kwamba niende kwa mganga akatangue hii maneno.
Mm. Okay.
Lakini nikiwaza hii habari, nikiwaza kwenda kwa mganga, ndani yangu naona hali itakuwa mbaya zaidi.
Okay.
Ya nikawaza pia kwamba niende kanisani, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa naabudu Roman Catholic.
Mhm. Sawa.
Na nikiwaza kwenda Roman Catholic naona hali itakuwa mbaya zaidi.
Mhm.
Baadaye nikapata wazo kwamba niende kwenye makanisa ya kirokole.
Sawa.
Kwenye makanisa ya kirokole moyo wangu ukawa na amani.
Mhm.
Ndipo nikatoka nikaenda.
Sawa.
Muda huo kuna binti nilikuwa naishi naye kama mke.
Mm.
Yeye akawa ananizuia nisiende
Kanisani.
kanisani.
Mhm.
Ya nikaenda nikaa naye kwenye daladala, nikaenda naye mpaka Mwenge.
Mm.
Hapo Mwenge nikashuka, maana nilikuwa navuta. Nilikuwa ni mnywaji na mvutaji pia.
Sigara.
Sigara, bangi nilikuwa navuta pia.
Okay.
Na pombe nilikuwa nakunywa pia.
Mm.
Na hata usiku wake wa hilo tukio nilikuwa nimekunywa pombe mingi pia.
Okay.
Nikaenda navuta sigara mpaka kwenye mlango wa hilo kanisa hapo.
Mm.
Nikawakuta wachungaji wako nje.
Mhm.
Nikawaambia nina shida na mchungaji wa ile kanisa, huku nimeshika sigara.
Unavuta sigara.
Navuta sigara mlango nika kanisa.
Okay.
Wakaniambia shida yako ni kuombewa, nikamwambia ndio. Akasema kama shida ni kuombewa basi ingia ndani.
Mm.
Ya nikasema nipe namba ya mchungaji tu, nikimsikia yeye haina shida.
Okay.
Ya akasema mchungaji ana maombi, kama unahitaji wewe kuombewa ingia ndani.
Aha.
Sawa, nikavuta sigara yangu pale mlangoni na nikaikanyaga pale pale kwenye mlango wa kanisa hivi.
Mm. Ndio.
Na kuna moshi mwingine nikaenda kupuliza huku naingia kanisani.
Ukapulizia kanisani.
Ya nikapuliza moshi nikaingia kanisani. Sasa mule kanisani nikakuta wachungaji.
Eh. Sawa.
Wachungaji wa kike walikuwa wengi wanafanya huduma na mchungaji mmoja wa kiume.
Mm.
Sasa mimi kwa mafundisho ya mtaani nilikuwa nimesikia, nilikuwa naambiwa kwamba mwanamke sio mtu, mwanamke ni msaidizi wa mtu.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Ya na mwanamke hana ruhusa ya kuhubiri au kufanya kazi ya Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo walivyokuwa wananitaka kunihudumia wale wa kike nikakataa.
Mhm.
Nikawa nimekaa kwa pasta wa kiume.
Mm.
Baadaye Mungu alisema na mchungaji mmoja wa hilo kanisa wa kike, yeye anaitwa Susan.
Okay.
Huyo mchungaji, Mungu akasema naye kule ndani, akanifuata. Akaniambia, mwanangu jambo. Nikamwambia si jambo, nikamsalimia. Akasema unataka huduma? Nikamwambia ndio. Akaniambia njoo nikuhudumie, usifuate huku, njoo nikuhudumie. Yeye nitoka ule mwanaume.
Okay.
Ya sasa wakati anatoka, wakati anaenda huku nimfuate, ndani yangu mimi
Mm.
Nikawa nasema huyu anayevuja kila mwezi anaweza akaa na Mungu.
Okay.
Nikasema huyu ana Mungu. Wakati nasema haya maneno moyoni, yule mama akanigeukia.
Mm. Okay.
Akaniambia, mwanangu unanidharau sababu mimi mwanamke.
Okay.
Aliposema eneo nikashtuka.
Mm.
Alafu ndani yangu nikasema tena hivi, hivi kamejuaje haka?
Okay, okay.
Akarudia tena akasema, mwanangu unanitukana sababu mimi mwanamke.
Okay, okay.
Nikasema huyu anawezaje kujua ambacho mimi nakiwaza huku ndani?
Mm.
Akaniambia kama unataka huduma njoo hapa kwangu. Kama hautaki huduma ondoka. Hawezi kuombewa na yule. Kama unataka huduma njoo nikuombee mimi.
Sawa.
Ya hapo ndipo nikaanza kusikia sauti ya Mungu na ya shetani.
Okay.
Ya kuna moja nilikuwa naisikia upande wa kushoto.
Mm.
Hii ya kushoto ilikuwa inaongea mara 7. Hii ya kushoto mara 7.
Mara 7. Sawa.
Hii ya kulia ilikuwa inaongea mara 4.
Mm.
Hii ya kulia inaniambia piga magoti chini.
Mhm.
Piga magoti hapo kwa mama.
Mm.
Lakini hii ya huku inanikataza. Na inanikataza kwa haraka, kwa sauti inanikataza usipige magoti.
Mm.
Usipige, huyo ana Mungu, huyo anavuja kila siku. Kataa, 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 kataa.
Mm.
Hii inaniambia mara nyingi, lakini ilikuwa inasema mara 7. Naisikia, inasema, inasikia, inasema, inasema, inasema. Hii huku inasema taratibu lakini ina nguvu.
Okay.
Mimi nikatii ya upande wa kulia, nikapiga magoti. Na kila piga magoti, hii ya huku inaniambia amka, nenda.
Mm.
Amka, hapa hamna kitu, amka nenda. Hii hapa inaniambia kaa.
Mhm.
Nikakaa, yule mama akaniambia sema ambacho kimeleta usifiche.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaanza kumwambia vile ambavyo imetokea, ambapo yule shehe alikuja akafanya ule uchawi.
Mhm.
Nikamwambia, baadaye akaniambia usimalizie. Akaniambia unachokisema ni kweli, haujaficha. Nikiwa mle ndani Mungu aliniambia kwamba mtumishi wangu yuko nje pale, nenda ukamhudumie.
Mm.
Na akaniambia mambo yako yote. Na akaniambia hii ni sauti yangu ya mwisho kwake.
Okay.
Kama akikaidi na hii basi yatampata mabaya. Sasa bahati nzuri nikakubali.
Okay, sawa.
Nikakubali, nikaongoza sala ya toba, na nilipoongoza sala ya toba macho akafunguka. Siku na sala ya toba macho akafunguka.
Macho kafunguka vipi?
Wakati yule mama ameanza kuniombea hivi,
Mm.
huku ndani yangu nikaanza kuona zile dhambi ambazo nilikuwa nafanya zinaniachia.
Ah, sawa.
Nikaona dhambi zinaniachia, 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 lakini dhambi moja haikuniacha,
Mm. Ambayo ilikuwa ni ipi?
zinaa.
Ah, okay.
Nikaona dhambi zote zimeniachia, ila zinaa haijaniachia.
Mm.
Sasa nikajiuliza pale pale ndani kwamba hii zinaa ni huyu mwanamke ambaye naishi naye ama na ni wale wengine wa kule nje.
Mhm.
Alipomaliza kuniombea nikamuuliza mchungaji. Nikamwambia mimi si naishi na huyu lakini sina ndoa.
Mm.
Sasa kwa sababu nimeamua kuokoka leo, vipi niendelee kukaa naye ama niachane naye?
Mhm.
Yeye akaniambia uendelee kuja. Uendelee kuja, tutajifunza na mambo yatakaa sawa.
Mm.
Nikamwambia sawa, kwa sababu naondoka hapa naenda kukaa naye chumba kimoja. Na tunakuwa tumeishi kama mke na mume muda mrefu. Vipi nitakapotoka hapa?
Mhm.
Nikaendelee kukaa naye kama mke, na kama sio kama mke manake chumba moja haiwezi kukaa, yeye aondoke na mimi nibaki.
Yeah.
Yule mchungaji akasema nyie endeleeni kuja.
Mhm.
Endeleeni kuja, sababu nilijua ametumia hekima kwamba hataki kuvunja ndoa. Kwa maana kiserikali ukikaa na mwanamke miezi 3 ni wa kwako. Na yule mwanamke mimi niliishi naye kiuni uuni miaka 2.
Sawa. Sawa.
Ya basi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikawapigia simu jamaa zangu ikiwemo hao ambao nilikuwa nafahamu matukio.
Sawa.
Nikawaambia bwana, mimi tangu sasa hivi nimeacha hizi habari. Nimeamua kuwa na Mungu.
Okay.
Waliosadiki wakasadiki, ambao hawakusadiki hawakusadiki.
Mm.
Ya sasa mmojawapo akaniambia, bwana, pale ambapo ulikwenda yule mchungaji sio wa Mungu.
Ah. Aliyekwambia maneno ni nani?
Sawa.
Kwamba mchungaji yule ni wa sio wa Mungu.
Ya jamaa yangu ambaye aliokoka kabla yangu, ambaye kaka yake alikuwa mchungaji kwa huyo nabii
Mm. Kwa ulienda kuokokea kwenye kanisa la kinabii.
la kinabii.
Sawa.
Ya sasa kaka yake na huyo jamaa alikuwa anafanya huduma hapo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza mambo ya mtumishi kwenye familia yao.
Sawa.
Sasa huyo jamaa akaniambia, hapo ulipoenda yule mtumishi wa Mungu alishamwasi Mungu, hana Mungu.
Mhm.
Nikaumia.
Mm.
Nikaumia kwa sababu nafsi yangu imeamua kuwa na Mungu.
Yeah.
Sasa nilikoenda tena kama hakuna Mungu, maana yake ninarudi pale pale. Na nikajiuliza kama sasa wachungaji wako hivi,
Mm.
na huyu shehe nimemwona kwa macho yangu anatumia jina la Mungu wake kwenye uchawi.
Mhm. Mm.
Sasa Mungu wa kweli yuko wapi? Au Mungu anatumika kwenye hivi, kwenye Masons au kwenye uchawi?
Okay.
Ya nikasema ngoja nikatafute Biblia na nikatafute Qurani.
Mm. Ukatafuta Biblia na Qur'an.
Ya yeah.
Kabla ya hapo sasa na kurudisha nyuma kidogo, alafu tutakuja tutaendelea hapo.
Yeah. Yeah.
Kwanza kuna kitu ulikizungumza kabla ya kwenda kuokoka.
Mm. Mm.
Ulielezea tukio moja ambalo lilifanyika Zambia.
Mm. Mm.
Zambia ni nje ya Tanzania.
Mm.
Tu japo hukulielezea, ila ulisema tu kuna tukio ambalo lilifanyika.
Mm. Mm.
Hem, tuelezee lile ilikuwaje?
Ya
Mission ilikuwa ni nini, kuchukua nini na target zote zile, namna ambavyo performance ya tukio ilivyokuwa.
ile upande wa kule Zambia wale wanatumia kwacha lakini wanatumia dola.
Mm. Sawa.
Ya wanatumia US dollar.
Mm.
Ya na kuna mtu wetu alikuwa pale Tunduma.
Mm.
Yeye alienda upande wa pili akakuta ile ofisi inahifadhi dola nyingi.
Okay.
Ya alafu kwa sababu alikuwa ni askari. Ya alikuwa ni askari, alafu akatoka huko.
Mm.
Kwa akaangalia ule ulinzi wa askari pale ulivyo, alafu akatuambia.
Mm. Okay.
Ya tukajua ratiba, siku hela zinakuwepo, siku hela hazipo.
Mm.
Tukajua ulinzi pale kwa ukoje.
Mhm.
Na tukajiandaa toka kwenye ile jengo mpaka boda, mpaka pale kwenye mpaka.
Mm. Ndio.
Namna ya kuvuka kwetu.
Sawa.
Ya tulipojipanga sawa sawa, ya watu wakaenda.
Sawa.
Ya walienda, lakini kuna wawili walikufa.
Ah, kule.
Ya kuna wawili walikufa.
Okay.
Ya sababu baada ya risasi kuanza kulikulia, huku kwetu pia askari walisimama.
Upande wa pili huko.
Upande wa kwetu.
Mm. Mm.
Sababu watu wanapotoka upande wa Zambia kuja huku, wale askari wa Zambia wakapiga simu huku kwamba kuna wahalifu wametokea kwenu waje kufanya huku.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna watu walikufa kabla hawajafika boda ya Tanzania.
Ah, sawa.
Ya ila mzigo ulitoka.
Ulichukuliwa.
Mzigo ulichukuliwa ya.
Ah, okay.
Ya. Kuna sehemu kuna njia za pembeni huko ya watu ambao walikuwa wamefanikiwa kuchukua walipita pale.
Mm.
Ya ila wawili waliondoka siku hiyo pia.
Okay.
Naam.
Sawa. Jambo lingine, kabla ya kuokoka uliwahi kuishi na jini?
Mm. Mm.
Hiyo hujanieleza kidogo.
Naam, naam, naam.
Tueleze ilikuwaje?
Niliwahi kuwa na mwanamke ambaye mwanzo nilikuwa namuona kwenye ndoto.
Mm. Mhm.
Baadaye nikaanza kumuona live. Kwenye ndoto nilikuwa namuona kwenye ndoto. Mwanamke wa kwanza mimi kumuingilia katika ndoto alikuwa ni huyo.
Okay.
Ya nikaanza kumuona kwenye ndoto mara nyingi mara nyingi mara nyingi mara nyingi toka nimebarehe.
Mm.
Baadaye Akaanza kuja.
Okay.
Akaanza kuja nikiwa ndani, anafungua mlango anaingia, namuona kabisa ni huyu.
Siku ya kwanza ilikuwaje?
Ya kumuona.
Kuja na kumuona ndio hiyo hiyo.
Siku ya kwanza nilikuwa chumbani nimelala, nikaona mwanga. Nikaona kwenye chumba changu kuna mwanga, nilikuwa nimezima taa. Nikaona mwanga mkali, alafu kwenye kona ya mlango nikamwona mwanamke amesimama.
Okay.
Nilipoona mwanga afu nikaanza kusikia marashi. Niliposikia marashi, nilivyoangalia nikamwona yeye. Ya alafu akaja. Akaja, tukaongea, tukafanya vile ambavyo anataka kufanya.
Ilikuwa rahisi?
Rahisi tu.
Ilikuwaje ikawa rahisi? Mtu ukijui hujui ni sio mtu huyu ametokea tokea ndani, inakuwaje?
Yale mawazo ya kujua sio mtu pale kwa hamna. Lakini nilivyomuona nikamgundua kwamba huyu ndio yule ambaye huwa nakuwa naye kwenye maono kila siku.
Kwenye ndoto.
Ya kwenye ndoto. Na zile ndoto zenyewe unajua kuna ndoto na njozi.
Yeah.
Ya sasa ile ni kama njozi, manake nusu umelala nusu uko sawa.
Okay.
Ya sasa nilikuwa nakutana naye nikiwa katika hali hiyo. Mara nyingi nikiwa katika hali hiyo. Ya nimeenda naye
Mazungumzo yenu siku ya kwanza alikuwa anaeleza nini na anataka nini?
Alikuwa anataka nimuoe.
Okay.
Amenipenda, anataka nimuoe.
Ukiwa hujajua yeye ni nani,
Ya sikujua ni nani.
haikukushangaza ile hali ya huyu ametokea tu ndani?
Ile haikunishangaza.
Ah.
Haikunishangaza kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa naogopa habari ya majini. Lakini wale jamaa zangu walikuwa wanipeleka kule kwa waganga. Mganga mmoja akawahi kuniambia.
Yeah.
Akasema wewe unalo pepo, unalo jini.
Okay.
Unalo jini la kike, na hilo jini la kike ukilitumia utakuwa tajiri.
Okay.
Ya, sasa jini la kike mimi kuliona ile physically. Ya, lakini kumbe ni lile ambalo nilikuwa naliona kwenye ndoto.
Sawa.
Kwa nikaachana nalo. Sasa baadaye nikaanza mimi mwenyewe kutaka lile jini lije alafu nilioe nipate hela.
Okay. Sawa.
Ya sasa likaanza kuja lenyewe usiku. Likaanza kujifunua usiku, linakuja nalala nalo kabisa, na ni mtu kabisa namuona hivi.
Okay.
Nalala naye, nalala naye. Na ikitokea kuna siku nimefanya uzinzi na mwanamke mwingine. Kuna siku niwahi kuchukua mwanamke mwingine, nikaenda naye ndani.
Sawa.
Wakati tumelala kitandani, yeye amelala upande huu, mimi nimelala upande huu. Hatuna nguo.
Sawa.
Alafu mimi ukanipitia kama usingizi, alafu nikamuona yule mwanamke, yule wa Kiarabu.
Okay.
Akaja akaanza kuninyonya sehemu za siri.
Okay.
Ila akaniambia nakusafisha.
Okay.
Nakusafisha huyu uliyemuona alikuwa na ugonjwa huyu. Alikuchafua. Akanisafisha mpaka mimi nikajichafua tena.
Okay.
Lakini wakati najichafua, huyu ambaye nilikuwa naye alikuwa aniona.
Huyu wa kibinadamu.
Huyu mwanamke mwingine, huyu wa kibinadamu.
Okay.
Sasa akashangaa kwamba mbona nimetoka kulala na yeye muda huo huo na muda huo tena naota mpaka najichafua.
Okay.
Lakini hakujua kinachoendelea.
Sawa.
Nilivyoamka pale mimi nikawa mkali, nikamfukuza. Akaondoka.
Okay.
Ya nikawa sitaki wanawake.
Tangu siku hiyo.
Tangu siku hiyo nikawa wanawake nawachukia.
Sawa.
Nikawa tu mara nyingi anakuja. Sometimes hata mchana. Anakuja mchana, sometimes moja usiku. Tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Nilivyoanza kazi za maloli zile. Nikaanza muda huo kutumia vilevi vya kila namna.
Sawa.
Vilevi vya kila namna na uasherati mwingi sana nilikuwa nafanya. Lile pepo kama likasimama likawa hariji.
Sawa.
Lakini siku moja nikiwa Iringa, nilikuwa naenda Nairobi. Nimefika Iringa nimelala pale. Pale sehemu inaitwa Ndiuka.
Okay.
Kuna mto Ruaha huko pembeni pale. Nikiwa kwenye gari nikaona maji yanafunuka hivi, afu nikamwona yule mwanamke anatoka ndani ya maji.
Okay.
Akaja mpaka kwenye ile gari nilikuwepo. Alafu akaniambia, unajua mimi huwa nakusaidia sana. Nikamwambia unanisaidiaje?
Ndio.
Akaniambia unakumbuka ile siku nafanya interview ya jeshi?
Aha.
Nikamwambia ndio. Akaniambia unakumbuka ile siku ulikuwa unataka kuzimia? Nikamwambia ya.
Eh.
Akasema unakumbuka ule upepo ulikuwa unavuma pale?
Aha.
Ni mimi nilikuwa nakupepea wewe.
Aha.
Ni kweli nilivyokuwa nimekimbia sana nikawa naishi kama nataka kuzimia kwenye interview ya jeshi.
Mm. Kwenye interview. Aha.
Sasa wakati wametukusanya pale, mimi nikawa nimeshindwa kusimama, nikawa nachuchumaa. Na katika kuchuchumaa nataka kama hali ya kuzimia.
Eh.
Upepo ukaanza kuingia kutoka chini ya mlango kwa nguvu kubwa sana.
Mhm.
Mpaka wale askari wakasema hawa watoto ni wachawi.
Aha.
Ya kumbe lile tukio lile pepo lilikuwa linafanya.
Nilo pepo.
Hilo pepo.
Eh.
Hiyo siku iliyonifuata hapo ndio liniambia unakumbuka ile siku ya interview yako ya jeshi.
Mm.
Ule upepo nilikuwa na unaingia ilikuwa ni mimi.
Sawa.
Nilikuwa nazuia usizimie.
Ah, sawa.
Ya na likaniambia unajua nimekukinga, wewe wanataka kukuua, watu wengi wanataka kukuua. Lakini mimi nimekuwa nikukinga. Na akaniambia na huwa nakupa hela mara nyingi, sasa ila wewe hujui.
Mm.
Alivyoniambia huwa nakupa hela mara nyingi, ikanijia ndani yangu.
Mm.
Nilikuwa nikitaka nipate hela naona nyoka ananikimbiza.
Kila unapotaka kupata hela.
Ya kipindi cha nyuma.
Mm.
Kila ninapotaka kupata hela lazima nione nyoka anikimbiza. Kumbe ilikuwa ni ile pepo inaniletea hela.
Mm. Sawa.
Ya aliponiambia hapo nikakumbuka, nikaona kumbe ni yeye alikuwa analeta. Ya nikamwambia basi nimeelewa, tukutane kimwili.
Sawa.
Akaniambia siwezi kukutana na wewe kwa sababu siku umekuwa mchafu sana.
Okay.
Ya, umekuwa mchafu sana, unavuta sigara, unavuta bangi, unafanya zinaa.
Mm.
Nikija kwako kifua kinaniuma.
Okay.
Nikamlazimisha, akaniambia hivi unajua mimi ni nani?
Mhm.
Hiyo ndio siku nijuaga yule mwanamke sio kawaida.
Kwa hiyo siku zote hizo
Siku zote mimi najua nina mwanamke wa Kiarabu.
wa Kiarabu au pia ni unajua kibinadamu kwa matokeo kama hayo kutokea ndani hiyo, si nyoka nini kutokea hapo, kukimbizwa, mara kaibuka kwenye maji imetinania hapo.
Ila.
Kwa akili ya kawaida unajua huyu hamna, huyu sio mtu. Au ni ile kwa sababu wao wakisha kuweka kwenye target wanaweza kukuchezesha na akili yao yoyote ile ukawa labda niseme hivyo.
Ya ufahamu wangu kwa umekamatwa. Ya.
Okay.
Sababu miaka yote hiyo ningeweza kumwambia mzazi wangu kwamba kuna hichi na hichi, lakini sikuwahi kumwambia mzazi wangu, sikuwahi kumwambia rafiki yangu kwamba kuna kitu kama hicho.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Ya sasa hiyo siku akaniambia mimi sio mwanadamu wa kawaida kama unavyofikiri.
Mm-hmm.
Nikamwangalia mikono na miguu, make ukisikia mtu sio wa kawaida lazima uangalie kwamba labda ana mapembe, labda ana kwato.
Yeah. Ndio.
Ya, lakini nikimwangalia miguu ni ya binadamu, mikono ya binadamu.
Mm-hmm.
Akatoa ule ushungi.
Mm.
Nywele zake hivi,
Ndefu.
nywele ndefu nyuma, akaniambia. Nikamwambia hivi, kama wewe sio mtu wa kawaida, nionyeshe kitu ambacho nitagundua wewe sio wa kawaida.
Mm-hmm.
Akasema sawa. Akaniangalia, tukaangaliana hivi macho kwa macho.
Macho. Mm.
Tukaangaliana hivi kama dakika 10.
Wamkazia tu fresh.
Lakini sioni kitu chochote.
Okay.
Sasa nikasema sasa ndo jini gani yuko hivi?
Jini analeta utani.
Sasa ghafla nikaona hizi mboni zinasimama hivi.
Ehe. Eh. Mm.
Zinakuwa sio round tena.
Ah.
Zinasimama zinakuwa kama paka hivi.
Okay.
Nikaangalia nikaona aisee, mbona kama mboni zimebadilika?
Mhm.
Tukaangaliana kweli nimeona zimebadilika.
Yeah.
Zikabadilika, afu ghafla macho akaanza kutoa mwanga kama taa ya gari.
Okay.
Kama full, sio beam.
Ile pigwe ile mwanga mkali ile spotlight fulani.
Ile full kali kabisa ile.
Mm.
Iliponipiga ile nikasema ukweli huyu sio mtu wa kawaida.
Mhm.
Nikafumba, nilivyofumba hivi lakini nikawa bado kama naona.
Mm.
Nikafumba hivi lakini bado naona.
Unaona nini unamuona au ule mwanga?
Naona. Yani nikifumba hivi naona kama sijafumba, naona kama niko hivi.
Okay.
Ya, nikachukua mto na blanketi nikafunika lakini bado naona.
Mm.
Nikapiga kelele.
Aha.
Nikapiga kelele, sikumuona tena. Ya, nikawa nahisi uwepo wake bado yupo.
Okay.
Ya, nikashuka ndani ya gari.
Mm.
Hisia za vijana kwamba ukivuta bangi huwezi ukalogwa.
Ndio.
Nikatoa, nilikuwa na bangi zangu mfukoni, nikatoa bangi, nikasokota, nikavuta.
Okay.
Nikavuta, alafu nikapanda gari, nikaanza safari.
Mm. Ukiwa na hofu, ukiwa uko vizuri tu.
Hofu sina.
Hofu, hauna hofu.
Ya, mimi huwa sina roho ya hofu.
Zile kelele ulipiga za nini sasa? Zilikuwa za kuomba msaada au za nini?
Ya, za kuomba msaada sababu macho yanawaka kama gari.
Ah. Hapo ulikubali kidogo.
Ya, hapo nilitishika.
Ehe.
Lakini niliposhuka chini, ile hali yangu ya kawaida ikarudi.
Oh, sawa.
Sikuogopa tena, nikawasha gari, nikaondoka.
Okay.
Nikakaa kidogo, nikaacha safari ya transit. Nikafanya kazi kwenye kampuni ya Konoike.
Sawa.
Wale wakanipeleka sehemu moja Kigamboni. Kule Kigamboni nyumba ambao walinipa ni nyumba ni ya kwanza toka baharini, kama huko nakuja hapa ya kwanza. Sasa toka nimefika pale, kila nikifika usiku lazima niote nakutana na mwanamke.
Kila ukifika.
Kila usiku ukifika lazima nikutane na mwanamke kwenye ndoto.
Sawa.
Na nikiamka nikioga nikilala tena nakutana naye tena.
Okay.
Kwa hiyo siku moja naweza nikutana na mwanamke mara tatu au mara.
Anajirudia ni tofauti tofauti.
Nilikuwa simuoni.
Okay.
Nilikuwa simuoni, lakini baadaye nikamwona yule mwanamke yule wa Kiarabu.
Okay.
Nikamuona anatoka ndani ya maji tena. Akatembea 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 mpaka ndani.
Akiwa vile vile na nguo zake za Kiarabu.
Ya, na vile vile. Anavaa ile baibui na ushungi wake anakuja.
Okay.
Ya, kaja akaingia mpaka ndani, alafu akanisalimia. Akaniambia leo nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani.
Sawa.
Aliponiambia nikupeleke nyumbani, nikakumbuka mbona siku aliniambia ni jini. Nikaambia unipeleke wewe, si niambia ni jini, akasema naam. Nikamwambia unipeleke kwenu, akasema eh. Nikamwambia hapana, huko siendi.
Okay.
Akaniambia nitakurudisha. Twende nitakurudisha.
Okay.
Akanibembeleza sana. Nikakataa. Mimi nilipotaka kumuingilia yeye akasema kama nataka kuniingilia twende nyumbani kwanza.
Ah, okay.
Alafu tukirudi nitakupa unachotaka.
Aha.
Akaniambia, nikamwambia twende.
Au ukakubali hiyo safari.
Nikakubali.
Okay.
Sasa ukiwa pale kuna sehemu inaitwa Kibugumo.
Na inapajua.
Pale Kibugumo ukiangalia baharini hivi unaona kuna usawa sunrise pale. Kuna visiwa viwili pale.
Sunrise Beach.
Kuna kisiwa kimoja ni cha jeshi, kingine hakina watu.
Okay.
Sasa kwenye kile kisiwa ambacho hakina watu, muda ule nikawa naona kuna nyumba, magorofa, taa zinawaka, barabara nzuri.
Ukiwa Sunrise pale unakiangalia kile kisiwa hicho hicho.
Nikiwa Kibuguma hapa. Lakini pale sunrise ndio fiko jirani hivi.
Ndio.
Akaniambia si nyumbani kwenu ni pale.
Kwa hiyo alichokifanya ni alikupa picha halisi ya ulimwengu wa roho wa mazingira yale.
Ya.
Okay.
Na kile kisiwa kinasemekana ni cha mashetani.
Ah, okay.
Kuna kipande kuna kisiwa, kuna kimoja wako jeshi, kuna kimoja cha wanasema ni cha mashetani wenyeji wa pale.
Okay.
Sasa pale ambapo sema mashetani ndo akaniambia kwetu ni pale. Ya, nikamwambia sawa, haina shida, twende. Tulipofika karibu na maji nikaona kaardhi, kipande cha ardhi kama barabara kimenyosha juu ya maji mpaka usawa kile kisiwa.
Okay.
Ya, tukaanza kutembea mimi na yeye. Wakati tunatembea mimi na yeye nikaona ile barabara inazama chini.
Inaingia kwenye maji.
Inaingia ndani ya maji.
Okay.
Haiendi tena pale. Tukaenda mpaka ikafika hatua yeye amezama, ila amenishika mkono.
Okay.
Amezama kabisa, yuko ndani ya maji amemfunika hivi. Alafu mimi maji amenifika hapa.
Unayafeel maji, yani unayahisi kwenye mwili, mikono nini?
Na aishi yeye. Ya.
Okay.
Akaniambia, nikamwambia aisee mimi nitazama. Lakini kule ndani ya maji anaongea.
Ah, sawa.
Akaniambia hamna shida, wewe twende. Nikamwambia tutaendaje wewe unaona maji? Akasema wewe uone kama mimi niko ndani ya maji.
Okay.
Nikasema afu kweli. Nikamwambia sasa siwezi kuva. Akasema mbona mimi naongea? Nikasema ngoja nijaribishe kwanza nione.
Uone.
Nikavuta pumzi afu na mimi nikazama. Alafu nilipotoa pumzi hivi zile bubbles sikuziona.
Okay. Maji unayaona.
Maji nayaona lakini zile bubbles hamna.
Okay.
Akasema hamna shida, wewe vuta tena pumzi. Nikavuta kwa kinywa. Nikaona haingii.
Okay.
Ya, nikavuta kwa pumzi. Nikaona navuta. Akasema hamna shida, wewe twende.
Ujajaribu kunywa maji kidogo labda uingize ya meza.
Nilifanya hivi, hajaingia.
Ah.
Nilivuta, hajaingia.
Okay.
Nikavuta tena kwa pua, hajaingia. Akaniambia twende.
Aha.
Ya, akanipeleka huko chini. Ya, hali yake ni kama unavyoona kabla haijapambazuka asubuhi. Kuna hali fulani kama wekundu wekundu nataka kuanza, ile hali alfajiri inapotaka kuanza.
Okay.
Ndio ile hali niliona pale chini.
Hakuna jua, hakuna mwanga mkali.
Hakuna jua, hakuna mwanga mkali.
Giza giza fulani la wastani, lakini mwanga upo.
Nikagiza fulani, lakini kuna kamwanga hivi.
Okay.
Nikashuka mpaka pale chini, lakini kule niliona watu hawatembei kwa miguu kama kawaida.
Ulikuwa unatembeaje?
Wanatembea kama mguu huu mmoja kama naurusha.
Anaurusha.
Kama naurusha hivi mguu mmoja, lakini huu mwingine kama unaburuza hivi.
Kila ambaye nilikuwa namuona pale.
Kama mlemavu fulani.
Ehe, huyu mmoja ni kama ukunjika na uburuza hivi, lakini huyu mwingine ndo anarusha hivi, anarusha hivi, anavuta huu, anarusha yeye.
Okay.
Wale niliowakuta wakawa wananiangalia sana. Sasa wakiniangalia, kuna mwingine naweza nikamuona, namuona na mapembe, kuna mwingine ana mapembe amelala hivi. Kuna mwingine ana mapembe amesimama hivi.